Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe limebeba habari kubwa inayosema polisi watanda bungeni bajeti 2013 2014 ikipitishwa. Afya ya Mandela mbaya, madaktari wanaendelea kumtibu kwa dawa zote bora duniani, bado anafungua macho. Katika utamaduni wetu hatuwezi kutoa siri za mgonjwa, labda awe amekuagiza kufanya hivyo. Baba yangu hajatuambia tufanye hivyo. Hiyo ni kauli ya mtoto wa Nelson Mandela. Katika gazeti la Habari Leo, bajeti shwari, zaidi ya asilimia 50 ya wabunge waipitisha. Mgimwa asema ni wananchi wa vijijini. Sasa serikali kuanza kazi rasmi Julai mosi. Tanzania ya ng'ara kwa amani. Kauli ya polisi kubana wakaidi yasisitizwa. Wasira asema hakuna demokrasia ya kukanyaga nyanya. Ashutumu wanunuzi kuiba kwa kupitia sheria ya manunuzi. Gazeti la Uhuru, gharama huduma za simu, serikali yashusha rungu zito, kampuni kubanwa kulipa kodi, zatakiwa kujisajili DSE. Bajeti ya pita, TRA ya watimua wafanyakazi 15, maduka 17 ya fedha yafutiwa leseni. Tanzania yaongoza amani East Africa. Wasira akemea wavurugaji amani. Katika gazeti la Mtanzania, serikali yasisitiza kipigo, ya waonya wanaokaidi sheria za nchi na vurugu. Jaji Bomani ashutumu polisi. Bajeti ya pita, wabunge Chadema waisusa. Makada watano Chadema kortini ni watuhumiwa wa tindikali Igunga 2011 waachiwa na kukamatwa wapelekwa Tabora. Gazeti la Majira, watumishi TRA waitesa serikali, kamati ya undwa kuchunguza tuhuma dhidi yao, ajira zao sasa kutolewa baada ya kuchunguzwa, mkakati wa kulinda haki za wasanii wakamilika. Jaji Bomani awakosoa polisi, polisi kuijadili CUF, ubomoaji makazi da kuanza leo. Gazeti la Jambo Leo, wabunge Chadema wazuiwa bungeni, Mandela yu taabani, wanafunzi wafa kwa kubakwa na kulawitiwa, washtakiwa wa tindikali wahenyeshwa. Gazeti la Fahamu habari kubwa inasema Lwakatare kuna unafiki Chadema, asema kumejaa siasa za chuki, agoma kuhama na kuahidi kupambana, asema amezungukwa na maadui ndani ya chama. Muungano wapasua vichwa wa Zanzibari, haki na amani ndio msingi wa maendeleo Arusha. Katika gazeti la Tanzania Daima, Chadema tishio, makada wake washtakiwa kwa ugaidi, Mbowe, Lissu, Lema wazuiwa bungeni. Jihadharini na utapeli huu, atakayefichua wakwepa kodi kupewa gari na fedha. Katika gazeti la Zanzibar Leo, wabunge CCM waungana wapitisha kwa kishindo bajeti ya serikali. ZECO yadai bilioni 23.35. Apigwa mapanga akituhumiwa kuiba mke wa mtu. Mandela yu taabani sana. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayosema bajeti ya mwaka 2013 2014 yapigiwa kura ya kishindo ya ndio. Wabunge 235 wasema ndio, 35 wapinga, 85 wengi wakiwa ni wa chama cha Chadema hawakuhudhuria. Vyombo vya habari vyapewa changamoto ya kufuata maadili. Tanzania yavutia katika viwango vya amani duniani. Katika gazeti la The Guardian, wamiliki wa mabasi watishia kuishitaki DART ni kuhusu ucheleweshaji wa ujenzi wa kituo cha mabasi cha Mbezi. MCT yazindua kitabu cha maadili cha vyombo vya habari. Wabunge wapiga kura ya maneno kupitisha bajeti. Wasira aelezea kwa nini kuna umasikini licha ya kukua kwa uchumi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenye habari kubwa inayosema tarehe yatajwa kwa ajili ya utoaji tuzo za ligi. Sifa United yaifunga Mtakuja ni katika mchuano wa vijana chini ya miaka 17. Katika gazeti la Daily News upande wa michezo, milioni 200 kwa ajili ya washindi wa ligi kuu Tanzania bara. Yusufali ashinda shindano la golf Arusha. Mrembo kanda ya mashariki kupatikana Morogoro Jumamosi wiki hii. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Yanga kukabidhiwa zawadi Julai 3, Azam yaanza kujinoa kwa msimu mpya wa ligi, TFF yaomboleza kifo cha Mathias Kisa. Katika gazeti la Tanzania Daima, Beko aumiza vichwa Yanga. Zawadi ligi kuu bara Julai 3, Sifa United yaua Mtakuja kwa 5-2. Katika gazeti la Fahamu, Simba mazoezini, Yanga usingizini. Makocha waitafuna Simba Sports Club kwa dola 82,000. Ni Brazil na Uruguay, Hispania na Italia. Katika gazeti la Jambo Leo, neema kwa klabu za ligi kuu sasa kuongezwa fungu zito. Twanga Ben Paul kukamua Reds Miss Temeke. Katika gazeti la Majira, Vodacom kuikabidhi Yanga milioni 70 Julai 3. Hispania yaifungisha virago Nigeria kombe la mabara. Gazeti la Mtanzania, kamati ya utendaji Simba ya kwama, Juma Kaseja awapasua kichwa, hawajajua hatima yake. Henry Joseph azidi kung'ara Norway. Katika gazeti la Uhuru upande wa michezo, michuano ya kombe la mabara Nigeria yatupwa, Hispania Italia kazi ipo Alhamis. Julio Kiemba anastahili, Poulsen ahamishia hasira Chan. Na katika gazeti la Habari Leo, Azam kupiga kambi South, Yanga kupewa mamilioni ya Vodacom Jumatano, Chaneta yavuna chipukizi 39 Umiseta, kuwekwa akiba ya taifa yapiga kambi tena Umitashumta. Katika gazeti la Nipashe, ligi kuu bara kuanza Agosti 24, kanuni kufyeka mapro yaivuruga Azam FC. Kesh kipigo cha 3-0 kimetupa somo. Na tukimaliza na magazeti ya michezo, tukiangalia kwanza la Superstar lina habari kubwa inayosema Ngasa msiwatie presha Yanga, asema yeye ni bunduki ya Jangwani msimu ujao, aungana na Tegete kufuata kizizi Mwanza. Kwa usajili huu watakoma, asema Rage. Mrithi wa Cannavaro kuitajirisha Yanga, aliyeiua Taifa Stars awalulu England, Wenger amfungia kazi Wayne Rooney. Gazeti hilo la Superstar kurasa za nyuma, hatari, Wenger ajitosa mzima mzima kwa Rooney. Torres sina jipya kwa Mourinho. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, mfungaji bora Cameroon atua Simba, Bale kumweleza ukweli kigogo Tottenham. Fedha za Ngasa kumsajili Kaseja. Gazeti hilo la Bingwa kurasa za nyuma, umekwisha. Adams amuonya Rooney asiende Arsenal. Baba mzazi wa Higuain afunguka. Paulinho Spurs wananihitaji. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.